Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ujumbe wa MWIJAKU kwenda kwa ZAILISA, tukiwa tunafahamu kwamba MWIJAKU ni moja kati ya macelebrity ambao huaga wanapenda sana kuzungumza kuhusiana na vitu vya mahusiano hususan kwa mastaa wenzie. Sasa this time around ni kwamba MWIJAKU bwana ameamua kuzungumzia swala hili ambalo linamhusu bidada ZAILISA. Kama inavyofahamika kwamba kwa sasa hivi hapa ZAILISA na MANARA tayari wameishatengana, wameishatimuana, na pia vile vile kikubwa zaidi ni kwamba wametoboleana siri, siri zao zote zimewekwa bayana. Yani kuna siri nzito kati ya hawa wawili zimekuwa zikizungumzwa waziwazi.
30.
Sasa this time around ni kwamba tumekutana na hii posti hapa ya MWIJAKU akiwa amemposti ZAILISA, kisha akaposti mizigo ya ZAILISA ambayo imetupwa nje nyumbani kwa MANARA, wakati ZAILISA sasa ndo anatakiwa kuondoka. Basi huyu MWIJAKU amekuja hapa ameweka ujumbe wake akiwa amemtagi ZAILISA akiwa ameandika kwamba ZAILISA, unapofanikiwa kuondoka kwa hakuwa kwa ajili yako. Mungu huanza kukubariki kwa mambo ambayo alikuwa akitaka kukufanyia. Hata siku moja usije ukajuta, hata siku moja usije ukajuta kwa yale yaliyotokea kipindi cha nyuma, mambo ambayo yalikuletea huzuni na kuugua moyo. Jaribu kuelewa kwamba yalitokea kwa kusudi, kwa makusudi iliyo njema kabisa. Siku zote tulia, find yourself na kaa tayari kwa kupokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. God's time is the best. Ameandika hivyo MWIJAKU. Umeona bwana, eh? So huo ndo ujumbe wa MWIJAKU akiwa anaonekana wazi kabisa kwamba yeye yuko upande wa ZAILISA na amemtia moyo ZAILISA kwamba ameondoka sehemu ambayo huenda ilikuwa haikuwa sahihi kwake, na akubaliane na hali na ajiandae kwa baraka zake zinavyokuja baada ya kuachana na mtu ambaye hakuwa sahihi kwake. Umeona ZAILISA amekuja hapa amecomment, ameandika DC alafu akapiga makofi na kuweka emoji ya kopa, na pia vile vile MWIJAKU akaja akareplay hiyo comment ya ZAILISA kwa kuandika kwamba I love you my lovely sister. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hii ni habari ambayo leo ina trend sana kuhusiana na sekeseke au sakata la talaka kati ya ZAILISA na MWIJAKU, na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hii post ya MWIJAKU kwenda kwa ZAILISA kwa kumsupport kile ZAILISA amekifanya baada ya ZAILISA kuchukua maamuzi ya kuachana na mumewe Haji MANARA? Weka maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.